Oi, inakuwaje? Hii hapa ni sauti ya the International Striker from Republican Ajida Abdullah kwa ruhusa ya kapteni wangu Bernard Mpangala. Hizi hapa ni stories za town. Moja ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana na kutoona impact ya kile kitu ni kuhusiana na official King Kiba, anazungumzia Ali Saleh Kiba kusemekana kuwa amesign Coastal Union na kuwa mchezaji mpya katika ligi kuu ya Tanzania bara. So kuna vitu ambavyo Alikiba mwenyewe hakuweza kuongea, pia hata Coastal waliweza kukaa kimya sana na kutoweka mambo hadharani. Lakini masaa machache yaliyopita kuna video clip ambayo imeonekana ikitambaa ama ikitembea katika mitandao ya kijamii inayomwonyesha Alikiba akiwa mazoezini na chama lake hilo kutoka Tanga. Sio hivyo tu, lakini kocha amefunguka zaidi kuhusiana na Alikiba kwamba ni tayari wamemsaini Coastal Union na mchezaji official wa Coastal Union, na amezungumzia kwamba hajamsajili Alikiba ni kwa sababu tu ana uwezo mkubwa wa kimuziki, ila amemsajili kwa sababu ya uwezo wake uwanjani.
Nataka niwaambie kabisa, Alikiba mimi nimemsajili kwa sababu nimemuona anajua anacheza. Sikumsajili Ali kwa sababu anaimba sana. Nimemsajili Ali kwa sababu nimeona uwezo wa kucheza. Ni kijana ambaye ana uwezo wa kucheza. Kwa hiyo nataka ule uwezo wako kucheza mpira. Ndio maana nikazungumza naye, tukamshawishi. Mimi ni kati ya watu ambao naweza kusema ni kati ambao watu ambao tulimshawishi kwa kucheza. Nilimwambia Ali unaweza, njoo ucheze, lakini ukipata nafasi njoo. Ambaye mwalimu tafikiria. Lakini baadaye amefikiria, ameniambia mimi mwalimu sana nataka kucheza. Kwa hiyo Ali amekuja kucheza Coastal Union kwa sababu ana uwezo wa kucheza. Na leo mmemwona mazoezi, na kila siku ninasema huyu ni mchezaji wa Coastal kwa sababu tumemsajili. Na bahati nzuri leo mmemwona amekuja mazoezi. Na ameanza mazoezi vizuri na uwezo wake kama mlivyoona, mmebahatika kumuona. Ni mtu ambaye ana uwezo. Kwa hiyo tutegemee tu kwamba atakuwa mtumishi mwema wa Coastal Union.
Asante sana kwa time yako mtazamaji wa Global TV Online kwa exclusive na mambo yote ambayo yamemake headline. Usiache kusubscribe na kucomment na kulike. Ukibofya kitufe chekundu hapo chini itakuwa uko karibu kabisa na familia ya Global TV Online. Mimi sina tena la ziada, jina langu ni Ajida Abdullah the International Striker. Asante sana Bernard Mpangala kwa kuniandalia taarifa hii.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.